Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Hili ni eneo la Kitogani katika wilaya hii ya Kusini Unguja, na jengo unalolitazama limejengwa kwa umakini na umaridadi mkubwa, na kama unavyoliona mtazamaji, jengo hili lilikuwa limependeza kwelikweli. Hii ni hospitali ya wilaya, na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameahidi mengi, na leo tunaona kwa vitendo yale ambayo alikuwa akiahidi. Umaridadi wa jengo hili unakwenda sambamba na ufunguzi ambao sasa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anakuja kufanya hapa. Huu ni msafara wa rais ukiwa unaingia hapa na viongozi mbalimbali, tupate fursa ya kumshuhudia akifungua hospitali hii.
1, 2, 3.
Leo ni siku ya kihistoria na Mheshimiwa Rais kufungua hospitali hii ni furaha, na leo kwa kweli jamii imeweza kujitokeza kwa wingi na kwa ukubwa. Tupate fursa sasa ya kusikiliza baadhi ya shamra shamra na shangwe ambazo ziko hapa.
Tumekuja shuhudia mradi wazinduliwa, hospitali ya wilaya Kusini imetulia. Jengo la mama na mtoto sio jengo la kitoto, hapo nyuma halikuwepo na sasa tumejengewa. Wananchi wa Kusini huduma tufate mjini na Makunduchi jamani, lini mbali sana ilikuwa.
Uzuri wa kazi hii mtazamaji unayoiona na umaridadi wa jengo hili ni kazi kubwa ambayo imefanywa chini ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Tupate fursa ya kumsikiliza sasa mkurugenzi kutoka Wizara ya Afya akizungumzia hatua kwa hatua hadi leo tunalifungua jengo hili.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa hospitali ya Kusini ambayo ina uwezo wa kulaza hadi wagonjwa 100 kwa wakati mmoja sasa umekamilika, na hospitali hii ipo tayari kuwahudumia wananchi zaidi ya 52,850 ambao ni wakaazi wa wilaya ya Kusini na maeneo ya jirani ambao watafaidika zaidi na uwepo wa hospitali hii. Hospitali ina maeneo ambayo tayari yapo tayari kutoa huduma tofauti ambazo kama uliziona humo ndani, lakini kwa faida ya wananchi ningependa kuzitaja baadhi ya huduma hizo ambazo ikiwemo huduma za wagonjwa wa nje OPD, huduma za mama na mtoto, huduma za kliniki mbalimbali ikiwemo kliniki ya pua, koo, masikio na macho, huduma za magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo kisukari, pressure na sindikizo la damu. Pia kutakuwa kuna huduma za dawa za aina tofauti na huduma za wagonjwa wa ndani ambao wamelazwa. Kwa hiyo hospitali itakuwa na uwezo wa kulaza wagonjwa tofauti ikiwemo watoto, mama wajawazito kabla na baada ya kujifungua, watu wazima ambao watakuwa na ugonjwa mbalimbali wa kike na wa kiume.
Mheshimiwa Ahmed Mazrui, waziri wa Wizara ya Afya, anapata fursa sasa naye ya kuzungumza machache katika hadhara hii.
Mheshimiwa Rais, asante sana, asante sana kwa kuweza kutuongoza muda wote tangu tunaanza shughuli hii mpaka hii leo unaifungua. Tunakwambia asante sana, asante sana, na Mwenyezi Mungu akubariki. Napenda nitangaze rasmi kabisa, katika miradi yote 10 tuliojenga hospitali za wilaya, mradi huu ndio the best. Mradi huu the best kwa viwango vyote.
Hizi ni ndoto za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, na awali alitueleza kuwa lengo lake hasa ni kuweza kufanya mapinduzi makubwa katika sekta ya afya. Alhamdulillah, na ndicho ambacho leo tumekuja kukishuhudia hapa, hospitali ya aina yake na hospitali ya kisasa na hospitali ya kupigwa mfano katika visiwa vya Unguja na Pemba. Tumsikilize Mheshimiwa Rais nini hasa ambacho ataongea na wananchi hapa.
Tumejumuika hapa katika kusherehekea maadhimisho ya mapinduzi ya miaka 59 ya mapinduzi yetu kwa kufanya kazi hizi za kimaendeleo za uzinduzi wa miradi mbalimbali.
Leo tuko hapa Kitogani tukiwa tunazindua rasmi hospitali yetu ya wilaya. La pili, nataka nizungumzie dhana ya kushirikiana na sekta binafsi katika kutoa huduma za afya. Hili ni jambo jipya, linaweza kuwa halijazoeleka na kila jambo jipya linakuwa lina ugumu mwanzoni, lakini nataka nikuhakikishieni waliofanya hivi tunavyotaka kufanya wamepata mafanikio, na ndio maana tumetoa huko kuileta hapa ili na sisi tupate mafanikio. Sasa dhana hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna mambo ambayo si lazima yafanywe na serikali. La kwanza, tuna maeneo 7 ambayo tutayatoa kwa sekta binafsi wafanye wao. La kwanza ni huduma za maabara. Humu ndani kuna kampuni ambayo imeshaweka vifaa vyao, wataleta vile tunaita reagents za kufanyia test zile. Hakuna mwananchi atakayefika aambiwe leo mashine mbovu au aambiwe leo kifaa fulani hakipo, tunasubiri. Hapana. Hawa tumeingia nao mkataba, tunataka kuhakikisha kila test inayotakiwa iweze kufanyika tena kwa wakati. Mashine ikiharibika leo, basi leo hiyo hiyo ipatikana nyingine ya kuireplace. Wakati tunafanya wenyewe serikali, nyote mnatambua mashine moja inaweza kuharibika akachukua miezi 3, 6, mwaka haijatengenezwa. Tunataka tuondokane na hilo, na hawa tutawalipa sisi serikali. Kwa hivyo hakuna shida yoyote. Mimi nina uhakika huduma zetu za maabara zitakuwa bora zaidi. Nikushukuruni sana kwa kunisikiliza, na sasa nitamke rasmi kwamba hospitali yetu ya wilaya ya Kusini hapa Kitogani leo nimeifungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tarehe 7 Januari 2023 ni siku ya kihistoria na siku ambayo kwa kweli tukio kubwa hili la ufunguzi wa hospitali hii katika wilaya ya Kusini Unguja umeweza kufanyika hapa. Ni msaada mkubwa kwa jamii ambayo kwa kweli walikuwa wakienda masafa ya mbali kwa ajili ya kwenda kutafuta matibabu. Sasa matibabu watayapata hapa katika mkoa huu wa Kusini Unguja. Nikikamilisha taarifa hii, mimi ni Rashid Salim Mohamed wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.